Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. Once again, mimi naye tumekutana hapa kwa lengo mahususi tu la kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi bwana. As we know kwamba usiku wa kuamkia hii leo mchezaji Mohamed Hussein ameweka wazi kwamba yeye ataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na mara baada ya kutofikia makubaliano ya kuongeza mkataba, na rasmi sasa mchezaji huyu ataenda kutafuta maisha sehemu nyingine ambayo yeye binafsi anadhani ni sehemu nzuri sana. Sasa mara baada ya kutoa taarifa ya kwamba yeye ataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, nimeona Ahmed Ally anaandika katika ukurasa wake wa Instagram akisema tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliyofanya kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu, hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi kwa Shaba kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana Shaba. Kwenye hili agano sio Simba sio Shaba ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao ni kuonyesha kuwa Simba tumekosea. Pili, kuwapa faraja wanaomchukua, na tatu, kutofitinisha sisi na Shaba pamoja na mashabiki wengine. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana. Miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba. Viongozi wakaona taabu kumwachia kutokana na heshima yake, tukamuongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuatia ni miaka yote miwili alikaa benchi, na kama itoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Haya yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki kuwa naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwenye hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi ya kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kuwa anaenda upinzani, washaenda wengi, hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuhimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Shaba ama zaidi ya Shaba. Na hapo sina shaka viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yashafanyika muda mrefu. Kila la kheri Kapteni Mohamed Hussein, Mungu akusimamie. Sisi tunakupenda sana wana Simba, tusonge mbele mpaka uko salama kwa sababu hakuna kilichobaki. Mara baada ya kuandika haya nimeona kuna mtu ambaye amekuja kumjibu Jojob akasema kuna hoja msingi sana umeongea hapo. Anguko la Simba lilianzia kutokuona ama kujua muda sahihi wa kuachana na baadhi ya wachezaji waliokuwa muhimu kwenye kikosi, mkaongezea mikataba na wakaflop wakiwa ndani ya mikataba, ikawa shida kwa Simba. 90% ya wale wachezaji ilikuwa ni ubishi wenu tu, kwa sababu dalili zote zilionekana: kukosekana kwa michezo kadhaa ya ligi, kwa majeraha ya kujirudia na kupungua kwa kasi ya nguvu kwa sababu ya umri. Sina shaka kama hii sababu ina apply, sina hakika kama hii sababu ina apply kwa Shaba. Kwa miaka kadhaa Shaba ndiyo mchezaji aliyetumika michezo mingi bila kukosa. Shaba amekuwa miongoni mwa wachezaji wetu bora kwa zaidi ya misimu 6 mfululizo. Hata kwa msimu ulioisha ni miongoni mwa wachezaji wenu bora kabisa. Ndio mpira, lakini mambo kama haya hutokea sometimes. Kwa maana ameungana naye katika hili. Tusubiri kuona ni nini ambacho kitafanyika, na muda si mrefu inawezekana Shabalala akajiunga na kikosi cha Young Africans. Hilo ni swala la kusubiri na kuona. Asante, bye bye.